Kujua uhalisia moja huko Witu, kaunti ya Lamu, wamelalamikia kuhangaishwa na bwenyenye mmoja anayedai kumiliki ardhi wanamoishi. Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakitishiwa maisha, kukamatwa na polisi na hata makazi yao kuharibiwa ili waondoke kutoka kipande hicho cha ardhi cha ekari 17. Wakazi hao wamelalamika kuwa hawana makazi mengine iwapo wataondolewa katika ardhi hiyo ambayo wameimiliki kwa miaka mingi. Aidha, wanaishinikiza serikali kuingilia kati na kutatua utata wa umiliki wa ardhi hiyo.
Kwa hivyo sisi tuna ombi letu, tunaomba serikali watusaidie hao watu, kama wako na title wapeleke kwa serikali, wananchi ambao wanaishi wapate uhuru, kwa sababu hali kama hii inakuwa ni changamoto. Huku unaogopa Al-Shabaab na huku unaogopa polisi, na sisi ni watu wa Kenya, tutaenda wapi?
Tunajaribu kutishiwa hata maisha. Mara nyingine unaweza gongewa mlango usiku, watu wanakuja wanagonga mlango usiku, ukitoka hakuna, ama unaweza tuona tochi tu imemulika, ukiangalia hakuna mtu, na hivyo ni kama maisha ya kuhangaika.
Na sisi hatuna makao mengine, makao yetu ni haya ya huku, hata tumezaana watoto tuko tunaishi huku. Saa hii mabwenyenye wametokezea Waswahili, wataka kutuondosha, kutufurusha, watuondoshe. Tukarudi tena kukodisha, ambao kuwa hayo itakuwa ni changamoto nyingine, maana ukiwa uko na familia na una majukumu mengi na kwenda kukodisha pia hiyo ni stress zingine hizo. Kwa hivyo tunaomba sisi hao serikali watusaidie,